Na katika kile kinachoonekana kuwa mafanikio ya kipekee kwa wafungwa saba wa gereza Kericho Central wamepokea mafunzo maalum kupitia kwa mpango wa kutambua ujuzi na uzoefu wa awali, yani Recognition of Prior Learning, ulioanzishwa na chuo cha ufundi Kericho Township TTI. Hatua hii inalenga kuwaandaa kwa changamoto za kujitegemea wanapokamilisha vifungo vyao na kutangamana na wanajamii.
Wafungwa kutoka gereza la Kati Kericho wanatarajiwa kujiunga na wanafunzi kutoka chuo cha ufundi cha Kericho Township katika sherehe ya mahafali. Na katika sherehe hiyo wanafunzi hawa wanatarajiwa kupokea vyeti vya masomo ijulikanayo kama RPL ama kwa Kiingereza Recognition of Prior Learning.
And we are expecting to graduate on 13. Na tunashukuru sana sponsorship Kericho Township for that kujitolea kwao kutusaidia sisi kama wafungwa, maana wakati huu tumeweza kujua kazi na ngali tukienda pale nyumbani raia tutakuwa hata na kitu cha ama vyeti vya kuomba kazi.
Tunawafanyia tu practical test. Tukiona wako na hiyo ujuzi kulingana na qualification standards, occupational standards yetu, tunapea certificate, national certificate qualified. It's a certificate recognized in Kenya and even outside the Kenya. So ni program ambayo inakata across. Kuna wale wako na ujuzi mingi, hata wa plumbing, wa building, kila ujuzi yenye uko nayo tunatambua kukupea certificate, na kwa hiyo certificate unaenda tu job interview nayo, unaenda kujisaidika huko nje.
Ni furaha yetu kuhakikisha kwamba wafungwa wote katika nchi yetu, bora tu wako na ujuzi ya useremala, ya carpentry, ya tailoring, ya food and beverage, ya masonry, wapate kupatiwa shahada kupitia RPL ili wanaporudi watakuwa wanaweza fanya kazi kama raia, wanaweza ajiriwa na pia wanaweza jiajiri ili wakapate kusukuma gurudumu la uchumi wa taifa letu.
Baada ya kutumikia vifungo vyao, wafungwa hawa wanatarajia kuwa vyeti hivyo vitawasaidia kupata ajira. Winnie Chepkemoi, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Kericho.